Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Ama, mbunge wa Nyang'hwale, swali lake kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatekeleza mikakati mbalimbali ya kuongeza matumizi ya zana bora za kilimo kwa lengo la kuongeza tija na uzalishaji wa mazao nchini. Mikakati hiyo ni pamoja na kuwawezesha wakulima kupata matrekta makubwa na madogo kupitia uchangiaji wa asilimia 20 kwa miradi iliyoibuliwa kupitia mipango ya maendeleo ya kilimo DADIPS, mikopo yenye masharti nafuu kupitia mfuko wa taifa wa pembejeo, mikopo kutoka Benki ya Taifa ya Rasilimali TIB kupitia vyama vya ushirika SACCOS na mikopo kupitia Private Agricultural Sector Support PASS inayoshirikiana na benki ya CRDB. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikakati hiyo imewezesha kuongezeka kwa idadi ya matrekta makubwa nchini kufikia 10,064 hadi mwezi Disemba 2014 na hivyo kuwezesha eneo linalolimwa kwa matrekta kwa sasa kuongezeka kutoka asilimia 10 hadi asilimia 14 ya eneo linalolimwa lote linalolimwa. Aidha, eneo linalolimwa kwa jembe la mkono limepungua kutoka asilimia 70 hadi asilimia 64 na eneo linalolimwa kwa kutumia wanyamakazi limeongezeka kutoka asilimia 20 hadi asilimia 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuwezesha upatikanaji wa zana bora za kilimo, tayari mkoa wa Geita una jumla ya matrekta makubwa 76 na matrekta madogo 80, ambapo katika wilaya ya Nyang'hwale yapo matrekta makubwa 8 na matrekta madogo 18. Na wakulima wa Nyang'hwale wanashauriwa kutumia fursa zilizopo za kupata mikopo kama nilivyoeleza hivi punde. Aidha, halmashauri ya Nyang'hwale inashauriwa kuhamasisha wakulima kujiunga au kuanzisha vyama vya akiba na mikopo SACCOS ambavyo vitawawezesha kuwapatia mikopo au kuwadhamini ili waweze kupata mikopo katika taasisi za fedha kwa ajili ya kununua matrekta na zana zake.
Mheshimiwa Lolesia Bukwimba, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nashukuru kwa jibu la Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa katika takwimu ambazo amezionyesha hapa ni kwamba katika mkoa wa Geita kuna matrekta 76 tu na pawatila 80 tu, jambo ambalo mi naona kama tunavitendea kazi kidogo sana kulinganisha na hali halisi ya mkoa jinsi ambavyo tunategemea kilimo. Lakini vile vile katika wilaya ya Nyang'hwale kuna matrekta 8 tu na makubwa 8 na madogo pawatila matrekta 18 tu. Kwa hiyo ningependa kujua kutoka kwenye Wizara ya Kilimo kwamba mnatusaidiaje sasa kuweza kuendelea kupata matrekta zaidi, kutokana na kwamba katika swali la msingi ameuliza serikali italipatia matrekta mangapi sasa wilaya ya Nyang'hwale ili wananchi waendelee kutumia matrekta. Swali la pili, wakulima wetu wa Nyang'hwale pamoja na mkoa wa Geita kwa ujumla wamehamasika sana na kutumia kukopa mikopo na wanahitaji sana kukopeshwa hii mikopo, lakini upatikanaji wa mikopo imekuwa ni tatizo kubwa kwa sababu benki yenyewe ya TIB katika mkoa wa Geita haipo. Ukitaka kwenda kukopa uende Mwanza na kuna umbali mrefu. Je, serikali inatusaidiaje sasa kuweza kuwa na dirisha angalau la TIB katika mkoa wa Geita ili wananchi wa mkoa ule waweze kufaidika na mikopo hii ya kilimo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Lorensia Bukwimba, mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema au kama nilivyojibu kwenye swali la msingi kwamba mkoa wa Geita una matrekta kama nilivyosema, lakini pia na wilaya ya Nyang'hwale kwamba ina matrekta kama ambavyo nimeeleza na mbunge amerejea. Lakini amesema kwamba matrekta hayo na power tillers hiyo ni chache, tunakubaliana. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba tu nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba tayari mkoa wa Geita umeleta maombi mengine tena ya matrekta makubwa 114, lakini kwa wilaya ya Nyang'hwale wameomba, katika hayo wameomba matrekta 22. Sasa tunaomba kama nilivyosema, jukumu hili ni la wilaya zenyewe kuomba, Lakini pia kupitia vikundi vya SACCOS ambavyo vinaweza pia vikapata mikopo rahisi kwa maana ya kuwezesha pia kununua matrekta hayo. Lakini pia naomba niwaeleze waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwamba serikali inao mpango mkubwa na madhubuti kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata matrekta mengi. Mwezi uliopita kati ya tarehe 16 na 22, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, Mheshimiwa Wasira alienda nchini Poland na tayari serikali imeshakubaliana na kupata mkopo nafuu kutoka Poland wa euro karibu milioni 100, ambazo katika hizo euro milioni 50 zitatumika kwa ajili ya kuanza kuassemble matrekta hapa nchini. Kwa hiyo nina hakika baada ya mpango huo kuanza ambao tuko nao katika hatua nzuri sana, matrekta yatakuwepo ya kutosha hapa nchini, na hakika halmashauri nyingi pamoja na watu binafsi pia wataweza kupata matrekta kwa bei iliyo nafuu zaidi. Kwa hiyo naomba nimhamasishe mbunge aambie halmashauri ya wilaya Nyang'hwale lakini na mkoa wa Geita kwamba wajitahidi sasa kuhakikisha kwamba wanakuwa na mipango mizuri zaidi ambayo itawawezesha na wenyewe waweze kufaidika na mikopo hiyo ya matrekta.